Ebara, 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 mambo yanazidi kupamba moto. Ni ambapo Bobby na Roy wamefanikiwa kumkamata Zedi na wameshamhoji kuhusiana na wapi alipo Bata. Swali ni je, kitu gani kitatokea kwenye majukumu yao? Nikakwambia usikose kufuatilia katika sehemu inayofuata, maana ndo hii hapa sasa tunaingia kwenye sehemu ya 7. Ebana, karibu sana kwenye huu mzigo uliotayarishwa na kuandaliwa na Edazaria G Msulwa. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Ebana, karibu tupate kuendelea. Mambo matamu haya bwana. Sikiliza. Umetuambia Bata anapatikana Turiani, Morogoro. Morogoro ni kubwa sana. Turiani ni kubwa sana. Tunataka kujua yupo sehemu gani? Naam. Zedi alitaja sehemu hadi nyumba alipowahifadhi Bata na msaidizi wake. Honi ya gari getini ilimfanya Roy atoke ndani hapo. Aliminya button ya TV ndogo iliyopo kwenye kuta ya geti lake iliyokuwa imeunganishwa na kamera ya nje. Akaliona gari la Inspector Nance, akaminya button nyingine na geti lilifunguka taratibu, na ndipo Inspector Nance aliingiza gari lake ndani ya nyumba ya kina Roy, na hapo ndipo Roy akalifunga lile geti. Wow. Karibu. Asante. Nyumba ni nzuri. Nashukuru. Uvaaji wako inaonyesha umetoka kazini. Muda wote nipo kazini. Je, una taarifa yoyote itakayoweza kutupatia msaada? Mimi nimetoka Ikulu muda sio mrefu na sijapata nafasi ya kuweza kupita ofisini na kupata taarifa yoyote ambayo inahusiana na hili swala. Okay, karibu sana. Naam, wakaingia ndani sebuleni. Wow. Nyumba inaonekana iko safi sana. Wifi yangu nini anaishi humu ndani? Hapana Nancy, mimi sina mwanamke ninaishi naye. Kaa hapo nakuja. Roy alitoka sebuleni hapo na akarudi katika chumba cha mateso. Oe Bobby, anasemaje huyu mshenzi? Oh, ameshanieleza maelezo na amenipa maeneo ambayo tunaweza tukampata. Okay. Vipi, kwani tuna kazi naye huyu jamaa? Roy alimuuliza Bobby kama wana kazi naye tena huyo mtu wa kuitwa Zedi, lakini muda huo alikuwa akichoma bastola yake. Bobby akasema, sikiliza, sikiliza Roy, usio na haraka. Huyu tunamhitaji sana na ikiwezekana akawekwe katika kituo cha polisi hadi pale tutakapoweza kumkamata Bata. Bobby, mimi mbona siwaamini mapolisi? Wapuuzi tu wale, wanaweza kumwachia huyu. Kama polisi wa eneo lake wanashindwa kumkamata, unahisi hapa Dar es Salaam huyu hana polisi anaokula nao njama? Tukimpeleka ni lazima tu siri ya yeye kukamatwa itaweza kutoka, na mwisho wa siku unadhani nini kitatokea? Nahisi hiyo siri imeshatoka hadi sasa hivi. Wewe unahisi wale askari pale hawawezi kuwaambia vijana wake, na vijana wake unahisi ya kwamba hawawezi kuwaambia Bata alipo? Ah, shit. Wanisikilize Bobby. Hili swala mbona kama vile linataka kuwa zito. Roy, tupo kwenye nyakati nzito sana. Kwanza nataka kujua Nancy anasemaje. Nancy nimemwacha sebuleni hapo. Bobby alichukua pale bomba la sindano jipya, akatoa dawa ya usingizi katika kichupa kidogo na akaivuta. Akamchoma Zedi mkononi mwake, na ukupita muda mrefu Zedi alipitiwa na usingizi. Oe Roy, muite. Nimuite nani? Nancy. Kweli Roy akatoka na baada ya dakika akarudi akiwa ameongozana na Nancy aliyejikuta akishangaa kumwona Zedi ndani ya hilo eneo. Nancy ilibidi aulize, nyi mmewezaje kumpata huyu jamaa?
Swali la Nancy halikupata jibu la haraka. Bobby alichukua kiti na kukiweka mbele yake. Hebu kaa hapo. Bobby alizungumza huku akivua gloves laini mikononi mwake. Inspector Nancy alikaa huku akiwa anatazama chumba hicho kikubwa chenye vifaa vya kumpatia mhalifu mateso. Najua umeingizwa kwenye hii timu kwa pendekezo la rais, ndio manake? Bobby alizungumza huku akimtazama Nancy usoni mwake. Ndio. Mimi ni kiongozi wa hii timu. Hivyo kuanzia sasa ukiwa kwenye majukumu ya hii timu, unaweza kutakiwa kufuata amri yangu. Na sote tunaripoti kwa rais moja kwa moja kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya. Tukiwa kwenye majukumu tunakuwa ni watu tofauti. Urafiki na utani unakaa pembeni, tunatekeleza majukumu. Tunachokizingatia ni kazi yetu. Tangu uanze kufanya kazi, umewahi kufanya kazi kwenye jeshi? Umeshapata jeraha lolote la risasi? Hapana. Sasa basi, hapa nilipo nina makovu ya risasi 6 kwenye mwili wangu, maeneo tofauti tofauti. Hata Roy pia ana makovu 4 ya risasi kwenye mwili wake. Hivyo tunajua maumivu ya risasi. Hii timu ni timu ya kifo, na operesheni zetu ni za kukamata na kuua. Hatuna huruma. Hatuna huruma na mhalifu. Na kufa kwetu hilo ni jambo la kawaida. Tia sahihi yako hapo kwa wino mwekundu. Nadhani umenielewa mpaka hapo. Yeah. Ndio. Nimekuelewa. Cheo chako ulichonacho ni kwa maaskari wenzako. Lakini unapojiunga na hii timu, kumbuka cheo chako hakina faida wala hakina nguvu yoyote. Utaishi kama mbwa tu na utapambana kama mbwa wa jeshi na utakufa kama mbwa. Hiyo ndo kauli mbiu yetu, kwa sababu mbwa akiingia polini atamkamata mnyama anayewindwa, na kisha atakayekula nyama ni bosi wake. Na mbwa anaweza asipewe chochote kile au akapewa kipande cha nyama kidogo tofauti na nyama ambayo bosi wake ataila. Hivyo basi, sisi ni mbwa wa vita na tunapambana kwa ajili ya mwanasiasa ambaye amekalia kiti cha urais na asiyejua ugumu wa hii kazi. Hivyo tunafata amri yako na tunakufa kwa ajili ya nchi. Nadhani tunaelewana. Ndiyo, nimekuelewa. Utaendelea na majukumu yako ya kama askari, na tukikuhitaji tutakwambia. Kwa hiyo kwa sasa mimi siwezi kufanya kazi iliyopo mbele yetu. Una data gani ambayo tunaweza tukaitumia kwenye hii kesi? Sina. Kafungua lile kabati pale. Kuna mavazi. Badilisha. Unaingia kazini muda huu. Adui yetu Bata yuko Turiani Morogoro. Hivyo tunaondoka muda huu na una dakika 5 tu za kujiandaa. Naam. Bobby alipozungumza hivyo, Kamanda Nancy ilibidi asimame na kuelekea kwenye kabati kubwa la chuma. Alipofika pale akasema, mbona linahitaji namba za siri? Nancy alizungumza huku akitazama kabati hilo. Lilikuwa ni kabati la chuma ambalo hata upige risasi haiwezi kuingia katika kabati hilo. Bobby akampa ishara Roy, na Roy akalisogelea kabati hilo. Aliingiza namba za siri na mlango wa kabati hilo ukafunguka. Nancy macho alimtoka mara baada ya kuona mavazi meusi, Majaketi ya kuzuia risasi pamoja na bunduki za kila aina pamoja na viatu vya jeshi. Hey Nancy, angalia saizi yako inayokutosha. Roy alizungumza huku akiondoka eneo hilo. Walitoka nje hiko chumba. Oya Bobby, namuona kama Nancy yuko tayari kwa hii kazi. Tutamwona kazini. Bobby alijibu hivyo huku akimtazama Roy usoni mwake. Alitoa simu yake mfukoni mwake na kisha alipiga namba 1. Nahitaji helikopta kubwa na gari pia. Bobby mara baada ya kutoa maagizo hayo akakata ile simu. Sikiliza Roy, unatakiwa ujiandae. Jiandae. Mimi naelekea toilet mara moja kujisaidia. Bobby alizungumza huku akiwa anaelekea katika nyumba kubwa, na Roy alirudi ndani ya chumba. Alimkuta Nancy akiwa yuko na sidiria pamoja na nguo ya ndani tu. Hey wewe. Nancy alishtuka huku akivaa suruali ambayo ni ya tatu kuijaribisha, na kwa bahati nzuri ilimkaa vizuri mwilini mwake. Yeah. Niambie Nancy. Roy alizungumza huku akisogea kwenye kabati hilo, akachukua pale nguo zake na kisha akazivua zile alizokuwa amezivaa. Roy, ni kwa nini tunavaa mavazi haya meusi? Na nimeona yana nembo kwenye bega. Kuna nembo ya X nyekundu. Sikiliza Nancy. Ukiona tunavaa mavazi haya ujue tunakwenda kwenye operation kubwa. Hii nembo ya X nyekundu ni ishara ya timu ya makomando yenye mafunzo ya hali ya juu. Utaitoa hiyo nembo kwenye bega lako. Hata sisi pia kwenye jeshi la polisi kuna makomando. Najua Nancy, najua. Ila kuna makomando yenye mafunzo ya kikomando na kuna makomando wengine ambao hutolewa kwenye timu ya hao makomando na wanakwenda kupata mafunzo mengine makubwa kuliko yale ya awali, na mafunzo hayo huwa ni magumu sana kuliko ya awali. So nyinyi mmepita huko, si ndio? Ndio. Hivi Roy, wewe na Bobby nani mwenye cheo kikubwa? Tupo sawa. Mna cheo gani? Hupaswi kuweza kujua kwa sasa tuna cheo gani. Wakati Kamanda Nancy pamoja na Roy wanazungumza, Bobby aliingia ndani hapo. Alimkuta Roy na Nancy wakiwa tayari wameshajiandaa. Bobby alijiandaa haraka haraka na kisha wakaondoka nyumbani hapo kwa Roy, wakaelekea katika kambi ya siri ya makomando yenye mafunzo ya hali ya juu, kambi ambayo haijafungamana kabisa na wanajeshi wa kawaida, na kambi hiyo ipo chini ya uangalizi maalum wa rais. Naam, msikilizaji, upande wa pili tunapata kuona mlango ukifunguliwa. Aliingia mlinzi mmojawapo anayewalinda Bata pamoja na msaidizi wake katika eneo hilo walipokuwa wamefichwa. Msaidizi wa Bata ilibidi aulize, wewe vipi wewe? Aliuliza huku akimtazama mlinzi huyo aliyekuwa anaingia hapo. Yule mlinzi aliyekuwa anaingia hapo akasema, nimepokea ujumbe kutoka kwa vijana wa Chalinze. Wanasemaje? Kuna askari ameshuhudia bosi Zedi amekamatwa. Zedi amekamatwa? Bata aliuliza huku macho yakiwa yamemtoka. Ndiyo mkuu. Amekamatwa na nani? Wanadai ni watu wawili ndio wamemkamata. Na wamemkamata akiwa amezimia. Hebu ngoja kwanza. Hebu nyosha maelezo yako. Unajua hatutaki ujinga kwenye hili. Usilete masihara kwenye hili jambo la userious. Bata alizungumza huku mapigo ya moyo yakimwenda kasi mno na kumfanya mlinzi huyo kumeza mate huku akimtazama Bata aliyekuwa amejawa na wasiwasi. Bosi, wanasema ya kwamba walikuta gari la bosi Zedi likiwa limegonga mti barabarani na milango ilikuwa iko wazi na kulikuwa kuna gari jingine pembeni.
Hivyo ilikuwa ni ajali. Ila baada ya wao kufika, wakaamrishwa kutawanyisha watu eneo hilo. Na ndipo watu hao walipomtoa bosi Zedi walipokuwa wamemshikilia, wakamwingiza ndani ya gari na kisha wakaondoka naye. Mkuu, ni wale washenzi wawili. Kwa ninavyomjua Zedi, Zedi hawezi kukamatwa kirahisi namna hiyo mkuu. Sasa sisi inatakiwa tuweze tuondoke. Bata alizungumza kwa kubabaika. Bata alikuwa na wasiwasi kweli kweli. Na napo ndipo mshauri wa Bata akasema, mkuu, kuondoka kwa sasa mkuu ni hatari kuliko hata hatari yenyewe. Kwa sababu sisi ni kama panya tuliojificha shimoni. Hivyo paka yupo juu, anatutega tu. Tukitoka tu tunakamatwa mkuu. Mpaka sasa hivi hatujui ni nini kinachoendelea. Hivyo boss, mimi nashauri tusiondoke kwanza kwenye haya maficho. Mshauri wa Bata alizungumza huku akimtazama Bata usoni mwake. Yule mlinzi aliyekuja kutoa hiyo taarifa akasema, boss, na nimeagizwa kuongezwa kwa nguvu ya vijana wengine na wako njiani wanakuja kuimarisha ulinzi. Mlinzi huyo mmoja alizungumza hivyo, na ndipo hapo Bata akasema, mna uhakika na hilo? Ndio mkuu, tutakulinda mkuu. Na mimi ninavyomfahamu yule bosi Zedi, hawezi kutaja siri wapi tulipo, hawezi. Tuna uhakika mkuu, tutakulinda. Hebu mpigie simu mke wangu. Ah, bosi, unahisi ni salama kweli kuongea naye sasa hivi mke wako? Nimesema mpigie simu mke wangu. Bata aliamrisha kwa ukali, na mke wake kweli alipigiwa simu na msaidizi wake. Simu ilianza kuita, ilipokelewa na ndipo msaidizi huyo ilibidi ampatie Bata simu hiyo. Ni mimi naongea, Bata alizungumza huku simu ikiweko sikioni mwake. Baby, upo eneo zuri, nataka kuongea na wewe. Ndiyo mpenzi wangu, niko eneo zuri. Hebu nisikilize kwa makini. Kuna hali yoyote isiyokuwa ya kawaida ambayo umekutana nayo hizi siku mbili tatu? Hapana mpenzi, vipi? Sasa nisikilize kwa umakini. Niandalie mazingira. Nahitaji kutoroka kuelekea nchini Kenya. Makazi yangu ya Morogoro yameharibiwa vibaya na hao watu. Hapa ninapozungumza na wewe, Zedi amekwisha kukamatwa. Hivyo ikiwezekana, hebu hakikisha nitumie helikopta nitoroke haraka sana nielekee Kenya. Nadhani umenielewa, niko kwenye hali mbaya. Ndiyo mpenzi, nimekuelewa. Na kutumia location. Unataka tuongozane kuelekea Kenya? Hapana. Sihitaji kukuingiza wewe kwenye hili jambo kwa sasa. Hebu angalia mtoto. Sawa, napiga simu kwa agent wa helikopta na ninawaingizia pesa muda sio mrefu. Fanya hivyo bwana. Naam. Mwanamke huyu afahamikaye kwa jina la Nasra alikata simu huku akishusha pumzi. Aliitoa video aliyokuwa anaiangalia kwenye laptop yake na kisha akaingia kwenye shirika linalomiliki helikopta na ndege ndogo ndogo za abiria. Alichukua namba ya simu ya kampuni hiyo, alifungua message inayoonyesha location aliyokuwa ametumiwa. Akapiga simu na kujitambulisha kwa mhudumu wa kampuni hiyo. Na ndipo mwanamke huyu Nasra akaomba namba ya mkurugenzi wa kampuni hiyo na kweli akapatiwa. Akawasiliana na mkurugenzi na akamweleza juu ya umuhimu wa safari hiyo na akalipa kiasi alichopaswa kuweza kulipia helikopta hiyo. Helikopta ikapaa angani kuelekea Morogoro kwa ajili ya jukumu la kumchukua Bata. Kazi imeisha. Wanakuja, nimetuma namba hapo za rubani, mtawasiliana nao. Na ndio maana nakupenda mke wangu, una akili kubwa sana. Nipo kwa ajili yako mme wangu. Nashukuru sana kwa hili. Hapo Bata akakata simu, lakini alikuwa amejawa na furaha kubwa mno, akiamini kabisa sasa anawezeshwa yeye kutoroka mkoani Morogoro na kuelekea Kenya. Nisikilizeni vijana wangu, hatuwezi kubaki hapa Morogoro. Ni lazima tuondoke. Bata alizungumza huku akiwa amejawa na matumaini mengi sana moyoni mwake, kwani hakuna njia nyingine ya kuendelea kuwa salama zaidi ya kutoroka na kwenda nje ya nchi. Naam, upande wa pili tunapata kumwona Bobby anashusha kioo cha upande wake, na mwanajeshi alikuwa amesimama getini alipomwona tu ilibidi apige saruti. Akatoa ishara ya wenzake wa getini wafungue geti. Wakaingia ndani ya kambi hiyo yenye ulinzi mkali mno, kwani pia ni kambi iliyotengenezwa maalum kumlinda rais. Endapo kunatokea shambulizi lolote ndani ya nchi, basi rais anaweza kukimbilia hilo eneo. Wakina Bobby wakashuka ndani ya magari wote watatu, huku akiwa wako na silaha. Komando mmoja akawakaribisha kwa kusema, karibu sana mkuu. Komando huyo alizungumza huku akiwapigia saluti Roy na Bobby, ambao nao wakajibu saluti hizo. Ndege kubwa imeshaandaliwa, na ndani ya hiyo ndege pia kuna gari pia. No, okay, sawa. Bobby alijibu hivyo huku akitembea kuelekea katika uwanja mkubwa wa ndege. Kamanda Nance kazi yake ikawa ni kushangaa tu mandhari eneo hilo, kwani ilikuwa imejengeka vizuri mno, ila yana ulinzi wa hatari. Wakafika eneo lenye jengo kubwa la kuhifadhia ndege za kivita, na hapo ndipo binti mmoja mrefu mweusi na mwembamba aliyevalia mavazi ya kijeshi na begani mwake akiwa na nyota mbili alizungumza kwa kusema, mkuu, kuna taarifa mpya tumeipata. Binti huyo alizungumza huku akiwa anamtazama Bobby na wenzake. Bobby akasema, zungumza. Ni kwamba Nasra amewasiliana na Bata, na ninavyozungumza Nasra amemtumia helikopta Bata katika mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kwenda kumchukua na kumrusha Bata kuelekea nchini Kenya. Na tumeanasa mazungumzo hayo dakika 5 zilizopita. Luteni wa pili alizungumza huku akimtazama bosi wake huyo, jambo lililowafanya watembee mpaka kwenye eneo lenye kompyuta nyingi, huku kukiwa kuna wanajeshi wengine waliokuwa wanashughulika na masuala ya IT, na wakasikiliza mazungumzo ya Bata na mke wake. Yaani kwa kifupi, ile mipango ya Bata na mke wake Nasra yote ilinaswa, si kwa sababu walitumia simu na simu zikadukuliwa bwana. Bobby ilibidi aulize, helikopta itakuwa imeondoka ndani ya muda gani? Kwa kukadiria ni kama dakika 10 hivi mkuu. Luteni wa pili alijibu huku akimtazama Bobby usoni mwake. Bobby akasema, wasiliana na mkuu wa jeshi la anga mkoa wa Morogoro. Helikopta hiyo ishushwe kwenye uwanja wa Morogoro na sisi tuikute hapo. Rubani awekwe chini ya uangalizi. Sawa mkuu. Kweli msikilizaji, hapakuwa na muda wa kupoteza. Simu ilipigwa kwa mkuu wa kambi la jeshi la Morogoro na maagizo ya helikopta hiyo kuzuiwa yakatolewa. Zikatumwa ndege mbili za kivita aina ya F-16 ambazo ndani ya dakika chache zikaipata helikopta hiyo ikiwa ndio inaingia kwenye mkoa wa Morogoro. H-145 jitambulishe. Rubani wa ndege ya kwanza alizungumza huku akiwa yuko pembeni ya helikopta hiyo. Rubani wa helikopta akasema, mimi ni Kapteni Ramadhani kutoka kampuni ya AirC. Alipojitambulisha hivyo, rubani wa helikopta akaambiwa, unapaswa kuongozana na sisi kwenda kuitua helikopta yako eneo ambalo sisi tutakuelekeza. Rubani yule hakuwa na ujanja kwa sababu tayari ashaikuwa chini ya ulinzi, ilibidi aseme sawa. Rubani wa helikopta hakuwa na namna ya kufanya zaidi ya kufata masharti yaliyopewa na marubani hao wa ndege za kivita za jeshi zilizokuwa zimetoka katika jeshi la anga mkoani Morogoro. Wakaongozana mpaka kwenye kambi ya jeshi la anga na helikopta hiyo ikatua kwenye uwanja wa helikopta na rubani akashushwa akawekwa chini ya ulinzi. Hakuweza kuhoji swala lolote kwa sababu kitendo cha kuwaona wanajeshi hao ni swala ambalo lilimtisha mno, lilimpa presha ya juu mno. Upande wa pili, Bobby akapewa taarifa ya kwamba helikopta inayokwenda kumchukua Bata tayari imeshatekwa, ipo mikononi mwa jeshi la polisi. Bobby alipewa ripoti hiyo na hawakupoteza muda, wakaingia ndani ya ndege kubwa za kivita, wakaondoka eneo hilo kuelekea katika kambi ya jeshi la anga mkoani Morogoro. Tusikilizane, Bobby alizungumza huku akimtazama Nance pamoja na Roy. Bata ameingia kwenye mtego ambao tumeshautega, hivyo nitakwenda kumchukua. Hi? Kaka, unakwenda peke yako? Ndio, nakwenda peke yangu. Je, wakikugeuka? Basi watakuwa wamekufa.
Bobby alijibu kwa kujiamini, na ndani ya muda mchache ndege hiyo ya jeshi ikatua katika kiwanja hiko. Baada ya lango kubwa la ndege hiyo kufunguliwa, walitoka ndani ya ndege hiyo, wakapokelewa pale na mkuu wa kambi hiyo, na moja kwa moja wakaelekea mpaka kwa rubani wa helikopta hiyo. Walimkuta akiwa ametundikiwa drip ili kushusha pressure iliyokuwa imempata, kwani toka ianze kazi hiyo hakuwahi kukutana na jambo kama hilo lililomtokea. Msikilizaji, fanya masiara nini? Yaani unatekwa na wanajeshi wanakuweka chini ya ulinzi na unakwenda kutoa kambini kwao. Hata ningekuwa mimi Uncle J ndugu yangu, hawe na haja ndogo ingenitoka. Anaweza kuzungumza huyo? Bobby aliuliza hilo swali. Akaambiwa ndio. Jamaa ameshakaa sawa. Shati lako ndio tunalohitaji. Bobby alizungumza huku akivua jaketi la kuzuia risasi pamoja na shati lake. Rubani ilibidi avue shati hilo, akamkabidhi Bobby. Lakini mimi sijafanya kosa lolote kaka, rubani alizungumza huku akitetemeka kwa uoga. Bobby akamwambia tunajua hujafanya kosa lolote. Simu uliyokuwa unawasiliana na mteja wako iko wapi? Hii hapa mkuu. Mwanajeshi mmoja alizungumza na akamkabidhi Bobby simu hiyo. Inachoonekana ni kwamba hata simu pia walikuwa wameshamnyang'anya. Walikupigia simu? Hapana, hawajanipigia kabisa. Waliambiwa ni muda gani wao utakuwa umeshafika? Dakika 45 hadi saa nitakuwa nishafika. Ni kwa mwendo wa kawaida? Ndio kaka. Ndio, okay sawa. Hapo Bobby akachomekea shati la rubani huyo, lilimkaa vizuri mno mwilini mwake. Akachukua kitambulisho cha rubani huyo na kisha wakatoka nje ya chumba cha hospitali iliyokuwa imelazwa rubani huyo. Roy ilibidi amwambie rafiki yake, wewe kaka, kuwa makini ndugu yangu. Usijali Roy, ila kaeni tayari kwa lolote. Sawa. Bobby akaelekea ilipokuwa helikopta hiyo, huku Nancy na Roy walikuwa wakimtazama tu. Roy, hivi Bobby anaweza kweli kuendesha helikopta? Nancy aliuliza huku akimtazama Bobby aliyekuwa anaingia ndani ya hiyo helikopta. Roy hakujibu chochote zaidi ya kuanza kuona tu mapanga ya helikopta hiyo yakianza kuzunguka taratibu. Helikopta ilianza kunyanyuka eneo hilo na kuondoka. Nancy, naamini swali lako limejibiwa, si ndio? Roy alizungumza huku helikopta hiyo ikipotea eneo hilo. I say, nikiendelea kuwa na nyinyi nitajifunza mambo mengi sana jamani. Nancy alizungumza huku akiwa na tabasamu. Ujue nina kiu ya maji baridi. Roy alizungumza huku akiwa anaelekea eneo la kantini kununua maji, na Nancy akamfuata kwa nyuma. Wakanunua maji na kukaa kwenye viti vilivyo kwenye eneo hilo. Roy alimtazama Nancy kwa sekunde kadhaa. Nini, mbona unanitazama hivyo? Unajua ni mwanamke mzuri sana. Nashangaa sijui ni kwa nini umejiingiza kwenye kazi kama hizi za kiume. Unahisi kwamba nimeingia kwa bahati mbaya ama? Aya. Sasa binti mzuri kawa unakuja huku kwenye hekaheka kama hizi za kazi gani? Hamna, haiko hivyo. Kwenye ukoo wetu kuna historia ya polisi. Babu mzaa baba alikuwa ni polisi na babu mzaa mama pia alikuwa ni polisi vile vile. Wazazi wako je? Hawakuwa polisi. Nakumbuka mama aliwahi kunihadithia kwamba alikutana na baba wakiwa katika kota za polisi na walisoma pamoja hapo, na ndipo walipoanzisha mahusiano yao hadi kuoana. Wazazi wako hai kwani? Babangu mimi alifariki nikiwa ni binti wa miaka 12. Babangu alikuwa ni mfanyabiashara wa madini, hivyo aliuawa na majambazi. Oho, pole sana. Nashukuru. Kuanzia kipindi hiko niliingiwa na hamu kubwa sana ya kuwa askari mpelelezi. Hivyo hata nilipomaliza degree yangu ya sheria, niliingia jeshi la polisi na sasa nipo hapa nilipo. So ulimaliza 6 ukaenda chuo? Yeah. Nahitaji pia kujiendeleza na elimu. Na vipi kuhusu mama? Mama yuko Moshi, anaendelea vizuri. Vipi kwa upande wako Roy? Sisi ni yatima. Nyinyi? Wewe na nani? Mimi na Bobby. Ay, poleni. Hivyo hatujui wazazi wetu ni akina nani wala hatujui historia ya maisha yetu ya nyuma.
Zaidi tu ya kujua kuhusiana na maisha ya walezi wetu kwenye kituo cha yatima. Poleni sana. Sasa mlifikaje huku? Ni story ndefu ambayo kwa sasa sio wakati sahihi wa kuyaongelea hayo. Oya, Nancy, vipi, upo kwenye mahusiano? Sipo kwenye mahusiano na bado sijawa tayari kuweza kuwa kwenye mahusiano. Ndio, okay. Ni jambo zuri. Roy alizungumza hivyo huku akitabasamu na alianza kunywa maji taratibu. Hii mvua nayo inaenda wapi jamani? Nancy alizungumza huku akiwa anatazama mvua iliyokuwa inanyesha nje. Ni kawaida tu kwa mkoa wa Morogoro mvua kama hizi kunyesha. Ni tofauti na mkoa kama wa Dar es Salaam ambapo mvua zake za kunyesha ni kwa msimu. Ila kweli, ila unajua hii mvua inashawishi Nancy. Roy, mvua inashawishi nini? Inashawishi mechi. Hebu acha ujinga, unajua tupo kazini bwana. Tena ukiwa na mtoto mzuri kama wewe, mtu unakula mechi ya nchi, unakula mema ya nchi ujue. Roy, afu unajua ni cheese, hebu achana hizo mada bana. Naam, msikilizaji, tukiachana hawa wanaotakana ila tu kuambiana ukweli wanashindwa, yani Roy na Nancy, tugeuke upande wa pili mwa adui. Anaonekana Bata anauliza ya kwamba mbona sasa huyo rubani mwenyewe afiki? Bata aliuliza huku akiwa anazunguka zunguka tu sebuleni. Akaambiwa pale, mkuu, hali ya hewa na imemchelewesha rubani, naona mvua inanyesha sana. Msaidizi wa Bata alizungumza huku hali ya hewa ilikuwa imebadilika aisee, tofauti hata na dakika 50 zilizopita, hali iliyopelekea mvua kubwa na upepo mkali mno. Mlinzi anayewalinda alizungumza kwa kusema, boss, na hali ya hewa hii ndo nzuri kutorokea. Mlinzi anayewalinda alizungumza hivyo na Bata alimtazama bila hata kumpa jibu. Kwa mbali wakaanza kusikia mlio ya helikopta, jambo lililofanya mlinzi huyo atoke nje na kwenda kuangalia angani. Kweli aliiona helikopta ikiwa inakaribia kwenye eneo la kiwanja kikubwa cha mpira kilichopo mita kama 200 hivi kutoka ilipo nyumba hiyo iliyopo milimani. Na hapo ndipo taratibu rubani Bobby akawa anaishusha helikopta hiyo katikati ya kiwanja hiko cha mpira, huku kikiwa kimezungukwa na milima iliyojaa nyumba za watu wanaoishi eneo hilo. Simu ya rubani ilianza kuita. Bobby akaipokea. Yes, hello. Jitambulishe jina lako. Naitwa Ramadhani Ramadhani. Hapo simu ikakatwa na ndipo msaidizi wa Bata akasema, mkuu, ni yeye Ramadhani amekuja, rubani Ramadhani. Okay, twendeni, twendeni. Bila kuchukua tahadhari yoyote, wakaanza kushuka taratibu, na hii ni kutokana na utelezi wa matope. Kutoka kwenye vilima hivyo kulikuwa kuna utelezi mpaka kufika ambapo helikopta ipo. Baada ya kufika eneo la uwanjani, walianza kukimbilia kwenye helikopta hiyo, na mlinzi anayewalinda alifungua mlango, wakaingia kwenye hiyo helikopta. Sasa wewe mlinzi, we baki ili kuwapoteza maboya wasije wakajua kwamba tumeondoka. We baki hapo. Bata alimwambia mlinzi wake, na yule mlinzi akasema sawa mkuu. Mlinzi huyo akafunga mlango kwa nje, akasogea pembeni na taratibu Bobby akainyanyua helikopta hiyo. Taratibu kabisa wakaanza kuondoka eneo hilo na kumfanya Bata ashushe pumzi nyingi mno. Bata akawa anacheka kwa dharau kweli kweli akiwa yuko angani. Umeona? Mke wangu ana akili sana. Bata alizungumza huku akimpiga piga bega msaidizi wake. Unajua boss, hapa Nairobi moja. Inabidi tukienda Nairobi tukale maisha kwanza. Msaidizi wake alimpa ishara ya kuvaa headphone kubwa za masikioni mwake ili wasikilizane na Bata, ndipo akafanya hivyo. Nisikilize Bata, tunakwenda kula kweli kweli Nairobi. Rubani, tupeleke Nairobi Kenya. Sawa mkuu, ila inabidi tuongeze mafuta kwa sababu safari hiyo itakuwa ni ndefu sana. Ni wewe tu, mimi nachotaka unipeleke Nairobi. Bata alizungumza huku furaha ikiwa imetawala mno kwenye hiyo helikopta. Jibu la Bata likampa wakati mzuri sana Bobby kubadilisha uelekeo wa helikopta hiyo.
Kutokana na ukungu na mvua kubwa iliyokuwa inanyesha iliwazuia kuona vizuri maeneo ya nje. Kwa kupitia rada ya helikopta hiyo, Bobby akawa anaelekea mpaka kwenye uwanja wa jeshi. We rubani, mbona unatua sasa? Ah, nilikwambia mkuu, nataka niongeze mafuta. Hapa ni wapi unakotaka kutua? Bata aliuliza huku akijaribu kuangalia nje, ila ukungu mwingi mno unamfanya asione mandhari ya nje vizuri. Bobby akasema, hili ni eneo la kuongezea mafuta, hivyo naombeni tu muda kidogo. Msaidizi wa Bata aliendelea kukaza macho nje ili kuona vizuri, hadi mazingira hayo ya wazi yanamfanya sasa ashindwe kuona majengo ya karibu. Helikopta ikatua vizuri na kumfanya Bobby kwa haraka kuishika bastola yake, akamgeukia Bata pamoja na mlinzi wake. Mshauri wa Bata akasema, oh, come on. Mshauri wa Bata alihamaki huku akipeleka mkono eneo alipokuwa amechomeka bastola yake. Bobby akaambia, usijaribu kuleta ujinga, nitakumaliza. Bobby alizungumza huku akimpa onyo kali lililomfanya jamaa abaki tu amenata. Mlango wa helikopta hiyo ukafunguliwa na wanajeshi wawili wenye bunduki. Mpo chini ya ulinzi na ujinga wote mtakaoweza kufanya utakuwa ndo mwisho wenu. Bobby aliwapa onyo Bata pamoja na huyo mshauri wake. Msaidizi wa Bata akataka kuzungumza kwamba, oh, siwezi kufa mimi kiki. Msaidizi huyu wa Bata alizungumza huku akiwa anapeleka mkono wake kwenye bastola, akataka kuichukua ila risasi ikatua begani mwake. Jamaa alipiga kelele, alilia kwa maumivu makali mno. Wakashushwa kwa nguvu ndani ya helikopta hiyo huku akipelekwa na Kamanda Nance pamoja na Roy na wanajeshi wengine. Wakapokonywa bastola zao na hapakuwa na muda wa kupoteza, moja kwa moja wakapelekwa kwenye ndege waliotoka nayo Dar es Salaam. Eba, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Roy aliagana na wanajeshi waliowasindikiza mpaka kwenye ndege. Wanajeshi wakazungumza, hata nyinyi pia tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Wanajeshi walizungumza na kisha wakapiga saluti na ndege hiyo ikafungwa mlango na taratibu safari ya kurudi jijini Dar es Salaam ikaanza. Sasa wakiwa hapo kwenye ndege, Bata akawa anazungumza, nisikilizeni. Mimi nina pesa nyingi sana ya kuwashawishi mkaachana na hii kazi ya kipuuzi na mkanitorosha mimi nikaondoka. Kunikamata kwangu kutagharimu maisha yenu na maisha ya familia zenu. Mimi naombeni ukweli, ni bora mimi nikawalipa pesa mniache nikaondoka. Bata alikuwa akizungumza huku akiwa amefungwa pingu mikononi na miguuni huku alikuwa amefungwa minyororo, na msaidizi wake naye alikuwa amefanywa hivyo hivyo, na begani mwake alikuwa amewekwa bandage baada ya kupatiwa huduma ya kwanza. Roy alichomoa kisu chake na kisha akamsogelea Bata alipokuwa amekaa. Bila hata kujishauri mara mbili mbili, akakishusha kwa kasi kisu hicho kikatua pajani mwake, kilimfanya Bata apige kelele za maumivu makali mno huku damu zikiwa zinamchuruzika. Roy akamwambia, sikiliza mzee, na huu ndo ushenzi wenyewe. Jiandae kutaja washirika wako wote na wanaohujumu hii nchi, la sivyo nitakuua kwa kukuchana chana ngozi ukiwa uko hai. Roy alizungumza huku akiwa anazungusha kisu hiko pajani mwa Bata na kumfanya Bata apate maumivu makali mno, kitu kilichopelekea Nancy afumbe macho, kwani hakuwahi kukutana na watu wenye roho ngumu kama Roy na Bobby. Nancy aliamini hawa jamani wana roho ngumu kupitiliza isee. Roy, Roy. Nancy alitaka kumzuia Roy, ila Bobby akamnyoshea mkono ikiwa ni ishara ya kumwacha Roy aendelee kufanya anachokifanya. Nipatie majina ya watu unaoshirikiana nao. Roy alizungumza huku akiwa anakichomoa kisu hiko na kumfanya Bata azidi kulia kwa maumivu makali mno. Roy akashika korodani za Bata akaanza kuziminyaminya kwa nguvu, kitendo kilichomfanya Bata alie vibaya mno kwa maumivu makali, huku msaidizi wake akiwa anamtazama. Roy akasema, ninahitaji jina. Roy alizungumza huku akiwa anachomoa sasa bastola yake. Mkuu, tupo angani. Angalia na risasi isije ikatoboa. Mmoja wa makomando waliomo ndani ya ndege hiyo alizungumza na kumfanya Roy airudishe bastola yake ilipokuwa ameichomoa.
Alichukua mkanda na kumfunga Bata kwenye jeraha lake la mguuni mwake ili kuzuia damu isiendelee kumwagika. Roy akasema, leo niko na wewe na utaongea tu. Roy alizungumza huku akinawa mikono yake kwa chupa ya maji kwa sababu mikono yake tayari ilikuwa imeshajaa damu za huyu mzee Bata. Roy, nakuomba, Nancy alizungumza na wakasogea pembeni. Sio kwamba sijui. Najua kwamba mhalifu anapaswa kuweza kufanyiwa chochote. Ila sio ukatili wa namna ile. Kuna njia sahihi ya kuweza kumhoji. Nancy alizungumza kwa sauti ya chini huku akimtazama Roy usoni mwake. Nancy, umemaliza? Ndio, nimemaliza. Naamini hutoweza kuwa kwenye hii timu kwa roho yako ulionayo. Nadhani umenielewa. No Roy, sijasema kwamba asiteswe. Hebu acha tufike da. Nishaanza kuona dalili zote wewe hutufai kuwa pamoja na sisi. Roy alizungumza kwa msisitizo na kisha akarudi kwenye siti yake. Alikaa huku akimtazama Nancy aliyekuwa amekaa katika eneo jingine kabisa. Wakafika katika uwanja wa kambi ya makomando na ndege hiyo ilitua. Wakapokelewa na mkuu wa kambi hiyo. Hapakuwa na muda wa kupoteza. Bata na msaidizi wake wakaingizwa kwenye eneo maalum la mateso kwa ajili ya mahojiano ambayo watake ama wasitake ni lazima watazungumza tu. Bobby aliitoa simu yake mfukoni na kisha aliipokea. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marhaba. Bobby, nimepewa taarifa ya operation ya kumpata Bata kwamba imekwenda vizuri. Ndio Mheshimiwa Rais. Na ndio tulikuwa tunafika kambini hapa kwa ajili ya kuweza kumhoji. Okay, sasa sikiliza. Basi najua mnajua nini cha kufanya. Sawa Mheshimiwa Rais. Mimi mtaniletea ripoti Ikulu mara baada ya mahojiano. Sawa Mheshimiwa Rais. Hapo simu ikakatwa na Bobby akaingia ndani ya jengo la mahojiano. Oe Roy, Mheshimiwa amepiga simu, anataka ripoti baada ya hawa wajinga kuzungumza. Bobby alimnong'oneza Roy na Roy akajibu kwa kutingisha kichwa. Oe Bobby, nimeagiza vijana wakamchukue Zedi kule nyumbani. Umefanya vizuri Roy. Oya, huyu demu wako Nancy anaweza kuvumilia kwa kila ambacho tutakwenda kukifanya hapa? Bobby aliuliza huku akimtazama Nancy aliyekuwa amesimama mita chache kutoka walipokuwa wamesimama upande wa pili wa chumba hicho ambacho kimetenganishwa na kioo kigumu. Roy akasema atavumilia tu, hana namna, inabidi avumilie. Roy alizungumza huku akiingia ndani ya chumba hicho na kumfanya Nancy kumsogelea Bobby alipokuwa amesimama. Sikiliza wewe mzee, naamini jeraha lako limepata matibabu. Roy alizungumza huku akiwa anakunja mikono ya shati lake. Sikiliza kijana, hujawahi kukutana na mtu kama mimi. Piga upigavyo, sitaweza kuzungumza chochote. Huyu mzee anaonekana ni mjeuri eh? Nancy alionekana kuzungumza huku akiwa ameikunja mikono yake. Bobby hakujibu chochote zaidi ya kumtazama Roy aliyekuwa ameingia ndani ya hiko chumba, huku Bata na msaidizi wake wakiwa wamekalishwa kwenye viti vya chuma zilizokuwa zimeunganishwa na nyaya za umeme. Sikiliza wewe mzee, hii ni video iliyopelekea mkamua Fred, mwandishi wa habari, na mpango wenu ulikuwa ni kumuua Mheshimiwa Rais. Je, ni nani hao wengine uliokuwa unajadiliana nao? Roy alizungumza huku akimuonyesha Bata video hiyo. Hey, kumbe walitaka kumuua rais? Nancy alizungumza kwa sauti huku akiwa anashangaa. Bobby akamtazama tu pasipo kumpatia jibu. Sio sisi, sisi hatuhusiki. Okay, sawa. Naam. Roy akatembea mpaka kwenye meza kubwa yenye vitu vingi vya kumpatia mtu mateso. Akaitazama meza hiyo kwa dakika moja na kisha akachukua chuma, kilikuwa ni kichuma kirefu hivi chenye ncha kali. Akawasha moto kwenye jiko la gesi. Akakipasha moto kile kichuma.
Mpaka kikawa kina rangi nyekundu kabisa, na kisha akarudi mbele yao. Sikiliza kijana, huyu mzee sidhani kama utakuwa uko tayari kufa naye. Naomba uniambie ni nani ambaye anashirikiana naye. Hapo Bata ilibidi amtazame msaidizi wake kwa macho makali mno. Roy akamwambia, sikiliza kijana, zungumza kwa ajili ya usalama wako mwenyewe. Umefanya kazi na huyu mzee kwa muda mrefu, ila kumbuka sasa hivi mpo nyinyi wenyewe hapa na hakuna mtetezi. Sasa ongea ukweli, ni nani ambaye mnashirikiana naye katika njama za kumuua rais? Roy alipouliza hilo swali, yule msaidizi wa Bata, huwezi kuamini, alitoa lugha chafu akamtukana Roy. Roy akatabasamu, alimshika kichwa chake kwa nyuma na mkono wake wa kushoto na kisha akaanza kukisokomeza chuma hiko kwenye jicho la huyu msaidizi wa Bata mpaka jicho likapasuka. Jamaa alipiga kelele kubwa mno. Bata macho yalimtoka, mwili mzima ulimtetemeka na kumfanya hata Nancy naye afumbe macho yake, kwani Roy hana huruma kabisa linapokuja swala la kazi. Roy akachomoa chuma hiko kilichopasua kabisa jicho la msaidizi wa Bata ambaye kwa maumivu makali akazima. Roy akarudi eneo lenye moto wa gesi, akaanza tena kupasha moto tena kile chuma mpaka kikawa chekundu. Akachukua pale kichupa kidogo chenye dawa ya unga inayomzindua mtu aliyeanguka, akakitingisha na kisha akarudi alipokuwa msaidizi wa Bata. Akafungua kichupa hiko na moshi wa dawa hiyo uliingia puani mwake ukamfanya yule jamaa azinduke kwa kukurupuka. Ila ubaya ni kwamba miguuni na mikononi walikuwa wamefungwa kwenye kiti ambako kiti hakiwezi kuhamishika. Yaani utafurukuta wewe, lakini kiti ndo kimekaa hapo hapo. Yule msaidizi wa Bata akawa analalamika kwamba sioni, sioni, oh, sioni, sioni. Roy akasema hata hilo jicho moja utakwenda pia kulipoteza. Zungumza, ni nani amehusika na kupanga njama za kumuua rais? Mimi sisemi, sisemi. Bobby alishusha pumzi taratibu huku akiwa ameikunja mikono yake akitazama hayo mahojiano. Roy akasema okay, basi hongera sana. Naona umekunywa maji ya bendera kijana. Roy akakita chuma hiko cha moto kwenye paja la msaidizi wa Bata, kikaanza kumtoboa kuelekea chini. Jamaa alizidi kulia kwa uchungu mno. Nancy alishindwa kuvumilia kuona kile kinachoendelea. Nancy ilibidi aseme mimi niko nje. Nancy alizungumza akatoka ndani hapo na akamwacha Bobby, mkuu wa kambi hiyo ya makomando, pamoja na makomando wengine wawili waliokuwa wamekaa eneo la kompyuta zinazoonyesha matukio yanayoendelea ndani hapo. Moshi mwingi ulizidi kutoka kwenye paja hilo, kwani ngozi yake ilikuwa inaunguzwa vikali mno na hiko chuma. Roy akamwambia, taja jina.
Niue, niue, siwezi kusema, siwezi kusema.
Roy akamtazama kwa sekunde kadhaa mshauri wa Bata, akachomoa bastola, akampiga risasi ya mguuni, ikavunja miguu yote miwili na kumsababishia pale damu nyingi kuendelea kumwagika. Roy akamwambia, taja majina. Jamaa akacheka.
Rais wenu lazima atauawa tu. Lazima atauliwa. Mkuu, hata wakufanye nini usiseme. Tutakufa kwa ajili ya mpango wetu. Niko tayari kufa kwa ajili ya mpango wetu. Haya ni maumivu madogo sana kwangu. Nikate na masikio pia.
Jamaa alisema hivyo, na hapo ndipo Roy alishusha pumzi, kwani hajawahi kukutana na mtu mgumu aliyempatia maumivu kama hayo na akashindwa kuzungumza alichomhoji. Roy akasogelea swichi ya kiti cha mfanyakazi wa Bata, akazungusha na kumfanya mfanyakazi huyo kupigwa na shoti iliyomtetemesha mpaka akazima. Roy akazima swichi hiyo na Roy akatoka ndani hapo. Oe Roy, vipi? Inabidi tumpate mke wake na mtoto wake. Roy alitoa huo ushauri. Bobby akasema ni wazo zuri. Acha nikalishughulikia hilo. Wewe baki hapo, huyo msaidizi wake apatiwe matibabu.
Bobby alizungumza na kisha akatoka ndani hapo. Hey, Bobby, wapi? Nancy aliita baada ya Bobby kumpita eneo alipokuwa amesimama bila kumsemesha chochote. Bobby akasema, nahitaji kuifanya kazi moja. Kazi gani? Hapo mkuu wa kambi hiyo akatoka kwa kusema, mkuu, kuna vijana nimewaagiza kwenda kuifanya hiyo kazi na tulishatambua ni wapi walipo. Nimewasiliana nao na wako njiani. Okay, sawa. Mkuu wa kambi hiyo ya makomando akarudi ndani. Bobby akasema, Nancy, kwa sasa ni vyema ukarudi kwenye majukumu yako ya kawaida. Tukikuhitaji tutakwambia. Ila Bobby, nahitaji kujua hata kina nani na nani naweza nikawa nawajua hata wahusika, nahitaji kujua majina yao. Kwa unahitaji kuwajua wahusika kwa kukaa nje, sio maana yake? Si tuko kule ndani, wewe umekuja kukaa huko nje. Inaonyesha una roho nyepesi sana, una roho ya huruma. Hii kazi huiwezi. Bobby alipomwambia hivyo akarudi ndani na kumfanya Nancy naye pia arudi ndani. Waliporudi ndani, Roy still bado akawa anaendelea kumbananisha yule mzee. Akamwambia, sikiliza wewe mzee, kijana wako yuko tayari kufa. Je, na wewe uko tayari kufa na kuacha mapochopocho unayokula? Kwa ukubwa hili tumbo lako hili, inamaanisha wewe mzee unakula sana. Roy alizungumza huku akiwa amechuchumaa mbele ya Bata. Sikiliza Bata, hebu turahisishe hili jambo. Niambie ni kina nani mliopanga nao njama za kuweza kumuua rais? Mimi sitaweza kuzungumza chochote. Ila Bata, kwa nini unataka kuteseka? Kwa nini unataka mpaka tufinyane finyane, nikutese nikuumize? Yaani kwa nini usizungumze tu tukamaliza hili jambo? Fanya unachojisikia, sitaongea chochote. Ah, sawa. Wala hata usijali. Hivi karibuni tutaongea. Roy alisimama na kutoka ndani hiko chumba. Jamani, mnaweza mkanipa nafasi niende nikamhoji yule mzee? Nancy aliuliza, na watu wote wakamtazama Bobby kama kiongozi wa operation hiyo. Bobby akasema, bado mapema sana. Huna haja kuifanya sura yako kuonekana mbele yake kabla ya kufa. Mkuu wa kambi ya makomando akapokea simu. Yes, hello. Okay, kazi nzuri. Waleteni. Mkuu wa kambi ya makomando akakata hiyo simu na kisha akamwambia Bobby ya kwamba tayari wameshawapata. Bobby akasema kazi nzuri. Bobby alijibu huku akiwa anamtazama Bata anayemtazama kijana wake jinsi alivyobadilishwa muonekano wake ndani ya muda mfupi sana, jambo lililomfanya Bata kujipiza moyoni mwake kuto kuzungumza chochote hata iwaje. Mkuu wa kambi ya makomando Brigedia Jenerali huyo alizungumza kwa kusema, inaonyesha wanafanya kazi kwenye organization kubwa inayofanya wasizungumze chochote hao. Brigedia Jenerali huyo alizungumza huku akimtazama mzee Bata. Roy akasema ndio, wanashirikiana na watu wenye nguvu ambao kuwataja kwao inakuwa ni sio rahisi. Ni magaidi hawa watu. Bobby yeye alizungumza hivyo simple tu, na Roy akasema na wanapaswa kuweza kupata mateso makali mpaka wazungumze. Roy alizungumza huku akimtazama Nancy machoni mwake. Akaingia pale komando mmoja ndani hapo. Mkuu, wamefika. Okay, sawa. Twende nikawaone. Bobby alizungumza hivyo na wakatoka ndani hapo na Brigedia Jenerali huyo. Walifika katika chumba alichokuwa ameingizwa Nasra na mtoto wake. Wameenda wapi? Wameenda kumwona mke wa Bata na mwanae. Roy, ina maana familia yake imeletwa pia hapa? Ndio. Nancy, mbona unashangaa? Ila wao hawajahusika na chochote.
Nancy, hili swala linahusiana na usalama wa taifa. Ni heri kufa watu wachache kuliko akafa rais. Roy alizungumza kwa msisitizo huku akimtazama Nancy aliyebaki tu kimya. Wafungueni. Yalikuwa ni maagizo ya Bobby. Alizungumza mara baada ya kukaa kwenye sofa linalotazamana na sofa alilokuwa amekaa Nasra na mwanae, huku machoni mwao wakiwa wamefungwa vitambaa vyeusi wasione ni wapi walipokuwa wametoka. Niacheni nao nizungumze nao. Bobby alizungumza na Brigedia Jenerali na vijana wake walitoka ndani hapo. Mtoto mzuri, mambo? Bobby alizungumza huku akimtazama mtoto wa Bata. Kwa nini mmetuteka? Nasra alizungumza kwa hasira. Mnajua mimi ni nani? Bobby alitoa simu mfukoni mwake na kisha iliweka sikioni mwake baada ya kuipiga namba aliyokuwa ameingiza kutoka kichwani. Nipatie taarifa zote za Nasra Saidi, mkurugenzi wa benki ya Triple H. Sawa mkuu. Sauti ya kike ilisikika upande wa pili mwa simu ya Bobby, na hapo ndipo Bobby akakata simu. Nasra alimtazama Bobby kuanzia juu hadi chini huku wasiwasi ukianza kumtawala. Hazikuisha dakika 5, ujumbe uliingia katika simu yake na kumfanya Bobby kuufungua, na kisha akalifungua faili la PDF lililokuwa limetumwa. Akasoma kwa dakika 10 taarifa zote ovu alizozifanya Nasra. Akafungua audio ya mazungumzo yake na Bata na kisha akaongeza sauti ya mazungumzo hayo, na simu hiyo akaiweka mezani ili Nasra aweze pia kusikia. Mapigo ya moyo ya Nasra alianza kumwenda kasi huku wasiwasi na uoga vikimtawala. Bobby hakuzungumza chochote mpaka mazungumzo hayo yalipoweza kutamatika. Nisikilize Nasra. Mpango wako wewe na mumeo haujafanikiwa. Na ninavyozungumza hivi sasa, nipo naye kwenye chumba cha mahojiano huyo mwanaume wako. Anajitahidi sana kutokuzungumza, ila itakuwa ni vyema endapo hili swala akishuhudia namna wewe utakavyopitia mateso makali na maumivu makali, kwa sababu wewe na yeye wote ni magaidi na mnaihujumu hii nchi pamoja na maliasili zake. Sasa mnafuga magaidi na mnapokea pesa za magaidi kwa namna ambavyo mnajua nyinyi. Hivyo basi mpige busu la mwisho mwanao, kwa sababu sina uhakika kama unaweza ukarudi ukiwa hai. Bobby alizungumza kwa sauti ya upole ila iliyojaa msisitizo mkali mno uliomfanya Nasra kuhisi kubanwa na haja ndogo, kwani kwenye maisha yake Nasra amefanya michezo michafu akishirikiana na wakuu wengi wa serikali ambao wengi ni marafiki wa Bata. Hivyo alihakikishiwa usalama wala kusingetokea mtu yote kumkamata na kumuuliza chochote. Kila mchezo mchafu waliokuwa wanaofanya, wa utakatishaji wa pesa wanaofanya, aliamini kabisa haitokuja kutokea siku akabananishwa. Sasa imekuwaje leo anabananishwa? Mtoto wako atakuwa kwenye mikono salama. Najua hicho ulichokifanya, kwanza lazima benki yako ifungwe, lakini pili itaifishwe na serikali na mali zake zote zilizomo ndani ya benki, alafu tatu utakwenda jela. Bobby aliposema hivyo, Nasra ndo alizidi kutetemeka kwa uoga, kwani hakulitegemea hilo jambo kama lingeweza kutokea. Mwanao mwache hapa, wewe simama. Siwezi kumwacha mwanangu. Bobby aliupeleka mkono wake wa kulia eneo alipokuwa amechomeka bastola yake na kumfanya Nasra kuitazama hiyo bastola huku macho yakimtoka. Taratibu Nasra alijikuta akitangulia kutoka ndani ya chumba hiko na wakapishana na mwanajeshi wa kike ambaye atakana mwanae kwa kipindi hiko. Nasra akafungwa kitambaa cha machoni na mmoja wa makomando aliyokuwa amekutana nao nje ya chumba hicho. Nasra akapelekwa mpaka kwenye chumba cha mateso. Mzee Bata macho yalimtoka, alijaribu kunyanyuka ila alishindwa. Nasra alikalishwa kwenye kiti cha chuma, akafungwa pale mikono na miguu yake katika kiti hiko na kisha akafunguliwa pale macho yake. Nasra alipopata tu nafasi ya kuona, akamwona mumewe yuko mbele yake, yaani mzee Bata. Nasra akaita bebi. Nasra aliita kwa mshangao, ila mzee Bata hakujibu chochote, kwani yeye ndiye amesababisha maisha ya msichana huyo kuyumba kwa kipindi hiko. Bobby akasema, swali langu ni dogo sana. Ni nani ambao mmepanga njama za kumuua rais?
Njama zilizopelekea kuuawa kwa mwandishi wa habari Fred. Nataka tu kujua hilo. Roy alizungumza huku bastola yake akiwa ameelekezea kichwani mwa Nasra. Hapo mzee Bata machozi alianza kumtoka huku hasira ikiwa imemtawala. Akamtazama Nasra aliyekuwa analia kama mtoto mdogo, kwani alichokiona kwa msaidizi wa Bata kilikuwa kinaashiria kabisa kuwa watu hao hawana utani kabisa na kile wanachokiuliza.
Mume wangu, waambie tu tafadhali, waambie tu.
Nasra alizungumza huku akilia hadi haja ndogo akashindwa kuizuia, ilianza kumtoka. Yani kwa ufupi, Nasra si akajikojolea. Na hesabu mpaka 3. 1, 2. Bobby kweli alianza kuhesabu huku kidole chake kikiwa kipo kwenye trigger ya bastola hiyo iliyokuwa imeelekea kichwani mwa Nasra. Mkuu, mkuu usiseme chochote, mkuu usiseme. Msaidizi wa Bata alizungumza huku akipiga makelele. Bobby akafyatua risasi moja iliyompiga kwenye shavu la upande wake wa kulia, ikatokea upande wa kushoto, ikavunja taya ya mdomo. Nasra alipoona iko kitendo alipiga mayowe baada ya kuona mdomo wa shemeji yake ukining'inia, huku meno kadhaa yakiungana na damu kumwagika kutoka mdomoni mwake. Bobby akasema, linapokuja swala la umuhimu la nchi huwa sinaga utani. Namuua mkeo na kisha tafata mtoto wako. Bobby alizungumza hivyo na kisha karudisha bastola kichwani mwa Nasra. Akauliza tena, ni akina nani mnaoshirikiana nao katika njama za kutaka kumuua rais? Na kuomba usimuue mke wangu. Ongea. Bata alikaa kimya. Bobby akatoa ishara mtoto wa Nasra aingizwe ndani hapo. Bobby akamfunga Nasra mdomo wake kwa kitambaa ili asizungumze chochote.
Roy, we Roy, mwenzio Bobby atamuua huyu mtoto asiyekuwa na hatia.
Nancy alizungumza huku akimtazama mtoto wa Nasra akiwa ameingizwa ndani ya chumba hicho, huku akiwa amefungwa na kitambaa cheusi machoni mwake na alikuwa ameshikiliwa mkono na komando mmoja. Mzee Bata alijaribu kukurupuka kwenye kiti alichokalia ili kumwokoa mwanae, alishindwa. Nasra anajaribu kuita kwa sauti ila sauti haitoki kutokana alikuwa amezibwa mdomo, huku mtoto wake akiwa amevalishwa earbuds masikioni mwake, huku akiwa amewekewa muziki wa watoto. Atakuwa wa kwanza kuondoka mbele yenu. Bobby alizungumza huku akiwa ameelekeza bastola kwa mtoto huyo, jambo ambalo liliwafanya Nasra na Bata wazidi kutetemeka kwa uoga. Naongea, nitasema ukweli, nitasema ukweli. Bata alizungumza huku chozi likimtoka. Ikaletwa kamera na ikasimamishwa pale mbele yake kwa ajili ya kurekodi kile atachokizungumza. Mimi hapa kwa majina naitwa Saidi Karongo. Jina langu maarufu naitwa Bata. Bobby aliendelea kumtazama huku Bata akimtazama Nasra na mtoto wake waliomo ndani ya hiko chumba. Mimi hapa ni mwenyekiti wa kundi. Bata alikaa kimya huku uso wake ukionyesha dhahiri kuto kufurahishwa na anachokizungumza. Mimi ni mwenyekiti wa shirika la Monster. Monster, kampuni ya vinywaji ama ni nini? Hapana, ni shirika linalounganisha makundi ya kigaidi duniani. Makao makuu ya shirika hilo yapo Mogadishu, Somalia. Katika kundi letu hilo la kigaidi tunaendesha operesheni za kigaidi katika nchi mbalimbali, na mimi ni mwenyekiti wa kundi hilo barani Afrika.
Kwa nini mnataka kumuua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa sababu hakuwa chaguo letu, na katika kampeni zake amedhihirisha kushughulika na ufisadi na uhalifu wote, kitu kinachosababisha na sisi kujilinda ili miradi na mipango yetu isiweze kuharibiwa.
Lini mmepanga kumuua Mheshimiwa Rais?
Bado muda wala wakati wa kumuua hujapangwa, ila mpango ni lazima uwawe.
Ni kina nani unaoshirikiana nao?
Ni watu wengi wenye nguvu duniani na ndani ya nchi.
Majina yao ni akina nani?
Siwafahamu kwa sura.
Hapo Bobby alimtazama Bata usoni mwake huku akimkazia macho yanayoonyesha ukatili na kutokuwa na masihara kwa kile kinachoendelea.
Haki ya Mungu, siwafahamu kwa nyuso zao. Namna tunavyokutana nao ni kwa siri sana. Na mimi wameniteua kuwa mwenyekiti, na sote majina yetu ni ya wanyama, majina yetu ni ya wandege, hatujuani majina halisi, na ndio maana ninasema kwamba hatujuani.
Majina yao ni akina nani? Na kwa hapa Tanzania kuna memba wangapi?
Kwa hapa Tanzania members tuko watano. Mimi hapa ni wa sita.
Wa hapa Tanzania majina yao ni akina nani?
Kama nilivyokuambia, sisi majina yetu ni ya wanyama na wandege. Majina yetu halisi hatujuani. Kwa hiyo tuliopa Tanzania kuna njiwa, kuna sungura, kuna panya, kuna swala na kuna simba.
Na kwenye hii video mnaonekana miguu. Unataka kuniambia mlikutana vipi?
Kila mmoja huwa anavaa kinyago usoni mwake chenye mfanano wa jina lake.
Na mnawasiliana vipi ili kuweza kukutana na kuendesha vikao vyenu?
Tunawasiliana kupitia online game.
Online game?
Ndio.
Hapo Bobby akatazama kwenye kioo ambapo wapo Nance, mkuu wa kambi ya makomando, pamoja na Roy na makomando wengine wanaofuatilia mazungumzo hayo. Bobby akatoa ishara na Roy akaingia ndani hapo. Hebu waondoeni hao. Roy akamfungua mke wa Bata, wakamtoa ndani hapo. Makomando wengine wakamtoa msaidizi wa Bata na kumpeleka katika hospitali iliyopo ndani ya kambi hiyo kwa ajili ya matibabu.
Mimi naombeni familia yangu isiguswe. Ikiwezekana familia yangu ilindwe. Nitakuwa tayari kuzungumza ukweli wote, kwa sababu mara baada ya kuongea ukweli huu basi maisha yangu yatakuwa yamekwisha.
Bobby alimtazama Bata kwa sekunde kadhaa na anaonesha anachokizungumza ni kitu cha ukweli. Bobby akafungua mlango na kisha akatoka ndani hapo. Oya, kaka vipi? Roy aliuliza. Ukiona mtu amefikia hatua ya kuzungumza ukweli, inaashiria kuna swala kubwa nyuma ya hii issue na tunahitaji kuweza kumhakikishia juu ya ulinzi wa familia yake. Kwa hiyo Bobby, tunafanyaje sasa? Nahitaji kuongea na Mheshimiwa Rais. Ila mkuu, kumbuka sera yetu ya ulinzi inaeleza kwamba hatuingii mkataba na mhalifu. Najua, ila hapo nazungumzia usalama wa nchi na usalama wa rais. Tunapaswa kuweza kumhakikishia kimkataba ya kwamba familia yake itakuwa salama, na yeye atupatie full details za kila kitu anachokijua. Bobby alimpigia simu Ruben na Ruben akapokea simu. Bobby? Ndio Ruben, nahitaji kuongea na Mheshimiwa Rais. Okay, sawa, naweka loudspeaker. Endelea, anakusikia. Mheshimiwa Rais, Bana hapa Bata, na tumeweza kutambua kwamba ni mwenyekiti wa shirika la siri liitwalo Monster. Monster? Monster hili la vinywaji ama ni lipi? Hapana Mheshimiwa Rais, ni shirika linalojishughulisha na masuala ya makundi ya kigaidi. Naweza kuita ni kama vile umoja wa makundi ya kigaidi duniani. Na ndani ya shirika la Monster kuna makundi ya watu wenye nguvu duniani ambao wanaendesha makundi hayo. Mmefahamu ni kina nani? Mheshimiwa Rais, kwa maelezo ya Bata nasema kukutana kwao ni kwa siri. Hufunika nyuso zao na njia ya kuwasiliana wanatumia online game. Na mpango wao ni kukuua wewe kwa sababu uliweka wazi lengo lako la kukomesha rushwa na biashara za utakatishaji wa pesa. Lengo la kupiga simu hii Mheshimiwa Rais ni kwamba Bata anahitaji familia yake kuweza kulindwa, mke na mwanaye walindwe, kwani ilitubidi kutumia njia kuiteka familia yake ili mradi aweze kuzungumza ukweli. Na kitu kingine alichotueleza ni kwamba makao makuu ya Monster kwa Afrika yapo Mogadishu, Somalia, na yeye ndiye mwenyekiti wao. Sasa kwa hiyo familia yake ikihakikishiwa ulinzi ndo atakubali kuongea? Ndiyo Mheshimiwa Rais, na inahitajika kuidhinishwa na wewe mwenyewe Mheshimiwa. Okay, sawa. Acha nizungumze na Ruben hapa, nitakurudia. Nashukuru Mheshimiwa Rais. Hapo Bobby alikata simu na kisha kairudisha mfukoni mwake. Anaonekana na njaa. Apatiwe chakula na ahamishwe eneo la mahojiano. Baada ya Bobby kutoa maagizo hayo kwa mkuu wa kambi ya makomando, alitoka nje ya jengo hilo huko Roy akiwa anamfuata kwa nyuma. Roy akasema, kaka, naona safari za kutoka nje zinaanza kutunyemelea. Roy alizungumza huku akitoa sigara kubwa katika mfuko wa suruali aliyokuwa ameivaa na kisha sigara hiyo akaiwasha. Alivuta mapafu mawili na kisha akampatia Bobby, naye akavuta huku akiwa katika eneo lenye bustani nzuri ya maua na kulikuwa kuna viti vya kupumzikia pamoja na mabenchi. Nisikilize Roy. Sisi safari za nje ni swala ambalo ni anikwepekabo. Hatuwezi kulikwepa. Sasa Bobby, unataka kuniambia kwamba tutaenda na Nancy? Hapana, hatuwezi kwenda naye. Kuingizwa kwa maagizo kwenye timu hakumfanyi kuwa ndo komando wa kiwango chetu. Kumbuka hawa wanadili na ulinzi wanadili na ulinzi wa rais. Si tunadili na ulinzi wa taifa ikiwamo na wao wenyewe. Hivyo hatuwezi kumuingiza kwenye midomo ya mamba ikiwa tunajua kabisa hana uwezo wa kujitetea. Naam, Bobby alizungumza huku akiendelea kuvuta sigara hiyo. Akampa Roy, naye Roy aliendelea kuvuta. Hivi yule demu wako aliyetusaidia kule Chalinze kumpata Zedi amerudi kwenye makazi yake? Alinicheki kwa SMS ila sikumjibu. Ila alinitaarifu kwamba amerudi na hali ipo shwari kabisa. Wakati Bobby na Roy wanazungumza, walimwona Nancy akiwa anakuja eneo hilo ambapo wao wamekaa. Nancy, karibu. Roy alizungumza na akasogea pembeni na kumfanya Nancy kukaa katikati yao. Vipi, unatumia? Roy alimuuliza huku akimwonyeshea sigara hiyo. Nancy akasema hapana, situmii. Sasa unafanyaje upelelezi wako ikiwa hata sigara hutumii? Kwa nini? Ukiwa askari mpelelezi lazima ujue kunywa na kuvuta pia sigara. Siku unaweza ukaenda kuwapeleleza wavuta bangi au wauza madawa ya kulevya, wakataka uvute, utawaambia kwamba hauwezi. Ni kweli, ila nashukuru Mungu sijabahatika kupata hiyo mission. Na okay, sawa. Nancy akamtazama Bobby ambaye toka amefika hapo Bobby alikuwa yuko kimya. Bobby, unaonekana kama una mawazo. Kawaida kwa mwanaume kupata mawazo na ikiwa tupo kwenye kazi kama hii. Pole sana. Unajua utendaji wetu wa kazi ni tofauti sana. Tofauti na nyinyi ise. Mbona mmeenda faster sana kumpata huyu Bata? Yaani ndani ya siku 5 tu mchezo umemalizika. Nancy, nisikilize. Tunatambua ni mpelelezi mzuri sana. Umesoma Na umepata mafunzo kwa kiwango cha juu, jambo ambalo ni zuri kwenye hii game ya usalama. Ila si tuko tofauti sana na game ambayo nyinyi mnaicheza. Askari game zenu ni kuwaangalia wahalifu na kuwakamata na kuwapeleka mahakamani. Sisi somo letu ni tofauti sana tena sana. Hivyo ni kusihi sana, hili swala likiisha au tuseme limeisha, ujitoe kwenye hii timu. Jamani Bobby, mbona mnanifukuza? Hapana. Neno la Mheshimiwa Rais ni agizo, ila sio sheria. Tukirudi kwenye taratibu za kiusalama, we hata kuingia kwenye hii kambi hukupaswa. Ila kutokana na agizo umeingia na sisi. Kila ulichokiona humu ndani kiwe ni siri yako, usije ukaropoka kwa yoyote, kwa sababu kuna hata wakuu wako wa jeshi la polisi hawajawahi kukanyaga pale getini. Sijui unanielewa ninachokizungumza? Ya, nimekuelewa. Ni ngumu sana nyinyi kutoka polisi na kuingia huku, ila ni rahisi kwa sisi kutoka huku tulipo na kwenda kuwa mapolisi na kuwa polisi wa kawaida pale tu kunapokuwa kuna kazi maalum. Kwani mimi siwezi kwenda kwenye mafunzo ya komando nikawa kama nyie? Hakuna komando mwanamke. Mafunzo ya huku ni kifo, na ndio maana mnaweza mkaanza watu 100, lakini mpaka mnakuja kumaliza mafunzo mnabaki 20 tu. 20? Wengi wao hufa na wengine pia wanashindwa kuhitimu. Kwa kuongezea tu hapo Nancy, kazi ya upolisi imekukaa vizuri sana. Kalitumikie jeshi lako la polisi. Mungu atakusaidia kufika katika level ambazo sijawahi kuona toka kuanzishwa kwa hii nchi kama kuna IGP wa kike, ila nahisi utakwenda kuwa IGP. Mungu akubariki. Lakini mbona kama vile nyinyi ni wabaguzi? Hivi hawa wanajeshi ambao mimi naona wa kike, je, wao ni kina nani? Wana mafunzo yao na wanaingia humu kwa sifa maalum ya kila walichokisomea, na wengi wao hawaruhusiwi kuzaa endapo utakuwa humu ndani. Ni sheria ama ni vipi? Ndio, hawapaswi kuzaa, na endapo utafahamika umezaa unaweza ukauawa, na kama unavyojua mimba kwa mwanamke haifichiki. Utaficha mwanzoni tu, ila mbeleni tumbo litaonekana. Sasa umenifungua. Umenifungua ufahamu wangu jamani. Nancy wakati anaongea hivyo, simu ya Bobby ikaita, akaipokea huku akiwa amesimama. Ndio Mheshimiwa Rais. Sasa nisikilize Bobby. Ruben atafika hapo na mkataba ambao nimeweka sahihi yangu. Atajaza vitu anavyovihitaji kwa ajili ya familia yake. Ila tu atupatie taarifa zote za msingi zitakazotusaidia kuwapata hao monster wote. Najua hii ni evil game, ila ni lazima tuishinde. Rais alizungumza kwa msisitizo na kumfanya Bobby kutabasamu, kwani anafurahi sana kufanya kazi na rais ambaye anahitaji matokeo chanya tu, kwani kiongozi aliyetoka madarakani alikuwa ni mzembe asiyezingatia hata mambo yaliyokuwa muhimu kwa ajili ya taifa. Kiufupi, alijichokea kukaa madarakani. Na hapo ndipo Bobby akasema, sawa Mheshimiwa Rais. Simu ikakatwa na Bobby akarudi kukaa. Mheshimiwa Rais amekubali kumpatia mkataba wa anachokihitaji. Da. Basi ni habari njema kaka. Wakamwona komando mmoja aliyevalia koti jeupe la kidaktari na mavazi ya kijeshi akiwafuata kwa kukimbia, na wakasimama kumsikiliza. Akapiga saluti ya kikakamavu. Ilibidi wamuulize vipi? Mkuu, Bata amejaribu kujiua. Hapakuwa na aliyeuliza imekuwaje zaidi ya kukimbilia kwenye hospitali iliyopo katika hiyo kambi. Walifika katika chumba cha matibabu na wakakuta pale madaktari wakijitahidi kuyaokoa maisha ya Bata. Mkuu, amejing'ata ulimi na ameukata kwa meno na ameumeza. Roy na Bobby wote kwa pamoja walivaa gloves nyeupe kwa sababu wana taaluma ya kidaktari. Mashine inayohesabu mapigo ya moyo ilizidi kuonyesha asilimia za kushuka kwa asilimia mapigo ya moyo ya Bata. Yaani kadiri dakika zinavyozidi kusonga mbele mpaka inafikia hatua mapigo ya moyo yakafika 0% na Ukajichora pale mstari mmoja unaoashiria kwamba Bata amefariki dunia. Bobby alichukua mashine ya kustulia mapigo ya moyo, akapachika vishikizo vyenye shoti ya mashine hiyo, akarudia mara 6, ila mapigo ya moyo ya Bata hayakuweza kushtuka wala kwenye mashine ndogo hapakuwa na dalili yoyote ile. Mashine iliendelea tu kuonyesha mstari mmoja huku kelele ikiwa inatoka katika mashine hiyo. Bro, Bata amekufa. Roy alizungumza huku akimtazama Bobby. Bobby anayejaribu kurudia tena na tena kumshtua Bata mapigo ya moyo huku jasho likimwagika usoni mwake. Bobby alianza kumpiga piga Bata kwa nguvu kifuani mwake ili kusaidia mapigo ya moyo kufanya kazi, ila juhudi zote hizo hazikuzaa matunda, jambo lililomfanya Bobby kujihisi vibaya mno na akatoka ndani hapo huku kichwa kikiwa kina mawazo mengi mno. Hey, nahitaji kuona video za CCTV katika eneo alilokuwa nakula. Roy alizungumza huku akimtazama mkuu wa kambi hiyo ya makomando. Moja kwa moja akaelekea katika chumba kinachofuatilia CCTV kamera za kambi nzima. Wakawekewa pale video ya mwisho katika chumba cha mahojiano alichokuwa ameingizwa Bata, na baada ya kutolewa eneo la mateso, wakaona Bata akila chakula alichokuwa amekiagiza pamoja na kinywaji alichokuwa anakihitaji. Mpaka anamaliza kula chakula hicho hawakuona tofauti yoyote, huku katika chumba hiko kukiwa kuna mwanajeshi aliyepewa jukumu la kumlinda. Nancy na Bobby nao wakaingia ndani ya hiko chumba wakaitazama hiyo video. Hebu simamisha kwanza hapo. Nancy alizungumza na video hiyo ikasimamishwa. Hebu ifute kwa ukaribu sura yake. Sura ya Bata ilivutwa kwa ukaribu. Hapa ndipo alipojiua. Nancy alizungumza na watu wote walikaa kimya, kwani Bata hakuonesha tofauti yoyote usoni mwake alipokuwa anajing'ata ulimi. Hebu play kwanza. Bobby alizungumza hivyo. Video hiyo iliendelea kuonyeshwa mpaka ikafikia hatua ya mwanajeshi anayemlinda Bata ambaye begani mwake ana kitambaa cheupe chenye maandishi ya rangi nyekundu iliyoandikwa MP. Mwanajeshi huyo alimwahi Bata mara baada ya kumwona anavuja damu mdomoni mwake, na ndipo alipotolewa na kupelekwa hospitalini ambapo alifia huko. Ese, yani kazi yote tulioifanya ni sawa tuna hakuna kitu. Bobby alizungumza kwa sauti ya upole huku akitoka ndani ya hiko chumba. Wakakutana na Ruben kwenye korido akiwa na mlinzi wake. Ruben akawa anauliza, "Oya Bobby, imekuwaje aise?" Bata amekufa kwa kujing'ata ulimi. Ah, shit. Ilibidi warudi na Ruben hadi ndani ya chumba hicho, wakairudia kuitazama video hiyo. Ruben akasema, mbona hakuonyesha maumivu yoyote mdomoni mwake pindi alipokuwa anajing'ata? Ya, ndio hivyo mzee wangu. Anaonyesha ni mtu katili sana na anailinda siri hiyo kwa kiwango kikubwa mno. Ya. Wakatoka ndani ya hiko chumba na kuelekea katika ofisi ya mkuu wa kambi hiyo. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, Roy alizungumza hivyo. Muda wowote ule wakuu tunashirikiana kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya kuweza kulitumikia taifa. Basi tunashukuru sana. Nadhani Nasra wakabidhiwa kwa kitengo cha X ili kufanya utaratibu mwingine wa kimahojiano. Ruben alizungumza hivyo. Sawa mkuu, nitawapokea atakapokuja. Nishawasiliana na mkuu wao na sasa hivi wapo njiani kuja kumchukua. Okay, sawa mkuu, nadhani tutaongozana. Ruben alizungumza huku akimtazama Nancy, Bobby pamoja na Roy. Wakaondoka katika kambi hiyo huku wakiwa wamepanda gari tofauti na gari aliyokuja nayo Ruben, dereva na mlinzi wake. Wakafika Ikulu na moja kwa moja wakaelekea katika ofisi binafsi ya rais na kumkuta pale akiwasubiria. Wakasalimiana naye na kusalimiana naye. Poleni sana kwa kilichotokea. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye vita za namna hii
Ni rahisi kwa adui kujiua pale ambapo anahisi hakuna msaada mwingine, na alitumia njia ya kutoa kilicho kidogo ili ajipatie nafasi ya kuwa mwenyewe na kutekeleza alichokuwa amekifanya. Hivyo mimi naelewa hali nzima ambayo kwa sasa mnaipitia kwenye mioyo yenu. Ni kweli Mheshimiwa Rais. Nimeitazama video ya mahojiano mliomfanyia, kidogo tuna kitu cha kuweza kusimamia. Hapo Rais Msulwa alizungumza huku akiwasha TV iliyopo ofisini mwake na kuwaonyesha video ambayo Bobby alikuwa na mhoji Bata. Nimezungushia doti kwenye maeneo matatu. Moja ni Monster, mbili Mogadishu Somalia, na tatu ni online game. Hayo ndio maeneo ambayo kwa sasa tunahitaji kuyatolea macho. Na ili kazi itembee inabidi tugawane majukumu ili li jambo lifike mwisho, kwa sababu niliamini kumkamata Bata basi tutapata nafasi nzuri sana ya kujua yaliyopo mengi, ila naye alifikiria mbele zaidi. Hapo Mheshimiwa Rais alikaa kimya kwa sekunde kadhaa huku akitazama uwepo wa Roy, Bobby, Nancy pamoja na Ruben. Hii ni operation ya watu wachache, ila kwa sasa inabidi tuishirikishe kwa watu wengine ili kuipeleka katika upana zaidi. Nancy. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kaa tu wala hata usisimame. Nahitaji wewe na timu yako ya jeshi la polisi kwenye masuala ya cybercrime. Nahitaji muhakikishe mnafuatilia online game zote duniani ambazo zinawawezesha watu kuwasiliana kwa njia yoyote ya kificho, na hili swala ninakupatia masaa 48, na kila baada ya masaa 8 hakikisha unanipatia ripoti ya moja kwa moja pale mnapofikia. Endapo kutakuwa kuna swala lolote la kuhitaji msaada, nitafute, ila kama unahisi ni msaada ambao Bobby, Roy au Ruben anaweza kukusaidia, ni sawa. Sawa Mheshimiwa Rais. Nenda kaendelee na majukumu hayo. Muda wa kupoteza hatuna kwa sasa. Kuna dereva wa Ikulu anakupeleka kwako, ila mavazi hayo usiende nayo ofisini kwako kwa sababu unafanya operesheni hii hata IGP wako hafahamu. Sawa Mheshimiwa Rais. Nancy alipiga saluti na akatoka ndani hapo, akaongozana na dereva wa Ikulu, akaingia ndani ya gari na moja kwa moja akapelekwa nyumbani kwake. Kuna timu ya majasusi wetu ipo Mogadishu, Somalia. Wanashirikiana na maafisa kadhaa wa nchi ya Somalia kufanya upelelezi wa kuyatambua hayo makazi ya hizo ofisi za Monster. Hivyo kwa sasa mnaweza mkaenda kupumzika na mtakuwa mko tayari muda wote nitakapoweza kuwaashia green light. Sawa Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa hilo. Mimi nawashukuru sana, kwani hili jambo mumelileta kwenye nafasi ambayo naweza kuwaeleza wazazi wa Fredi kwa kiwango fulani na wakanielewa, na nitarajia usiku wa leo kwenda kuwapa pole. Naamini mazishi yatakuwa ni kesho. Sawa Mheshimiwa Rais. Hebu cheki zenu ziko tayari, hivyo mtapita kwenye benki yoyote kuingiziwa pesa zenu, au mnaweza pia kuingiziwa kwenye mitandao ya pesa. Rais alizungumza huku akiwapatia bahasha mbili Bobby pamoja na Roy. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Nendeni sasa mkapumzike, na yule Zedi anashikiliwa sasa na mahojiano mengine yanaendelea. Sawa mkuu. Na msaidizi wa Bata tunasubiria pia azinduke. Timu yangu ya kumhoji nayo inamsubiria. Hivyo kwa sasa mtasubiria ripoti kutoka Mogadishu, Somalia. Sawa mkuu. Hapo Bobby na Roy walipiga saluti na kisha wakatoka ndani ya hiyo ofisi. Nimewapenda sana hawa vijana, wako very smart sana kwenye majukumu yao. Ya mheshimiwa, unajua hawa ni hazina ya taifa mkuu. Kwa kweli kabisa, ni vijana weledi sana kwenye utendaji wa kazi. Mheshimiwa, kwa sasa acha mimi nikapumzike. Saa 2 tunaelekea kwa wazazi wa Fred. Na okay, sawa. Rais Msulwa akatoka ndani hapo na kuelekea katika makazi anayoishi na familia yake. Katika siku za mwanzo wa uongozi wake, zimekuwa ni siku zilizomfanya kuwa mbali na familia yake. Alipofika alikaribishwa pale, karibu mume wangu. Salu alizungumza huku akimkumbatia mume wake, wakapigana pale mabusu. Nashukuru sana baby. Leo mbona mapema? Oh, tena nimesahau kukueleza kwa simu. Nahitaji usiku tukatoe pole nyumbani kwa wazazi wa Fredi. Sawa mume wangu, utakula kwanza au utanikula kwanza mie?
Salu alizungumza huku akielekeza macho yake kimahaba na kumfanya Rais Msulwa kumshika mkono na kuingia naye chumbani. Alimfungua tenge alilokuwa amejifunga kiunoni mwake, alimsukumia kitandani huku akiwa amebakiwa tu na dela lililofanya umbo lake lote lionekane vizuri. Nitakula kwanza kilichokuwa kwako ndo nikale sasa mapishi yako. Rais Msulwa alizungumza huku akiwa anatoa nguo yake moja baada nyingine, na taratibu mkewe akampokea kitandani hapo kwa mahaba mazito. Wakaanzisha mechi hiyo iliyojaa mapenzi mazito na hisia kali kati yao. Oya Bobby, oya unacheki mzigo? Ah, mwanangu noma mzee wangu. Roy alizungumza huku akiwa ameshika cheki yake mkononi na kumwonyesha Bobby aliyekuwa anaendesha gari. Bobby akasema, ah, oya noma mzee wangu, inabidi tukaze msuli mzee wangu. Tukiishi naye vizuri huyu mzee tutatusua mwanangu. Ona mzigo aliotugea. Oya dola 300,000 mwanangu, unajua ni pesa nyingi sana kaka. Roy alizungumza huku macho akimtoka na Bobby akaambia ndio. Sasa sijajua kama katoa kwenye pesa zake binafsi au za serikali. Ah, sikiliza Bobby, sio haituhusu mwanangu. Kikubwa tumefanya majukumu aliyotutuma na tumefikia tulipofikia, tusubirie tu safari ya Somalia. Hebu tufungulie kwangu kwanza nione. Roy alifungua bahasha ya Bobby yenye hundi ya pesa, akakuta nayo ikiwa imehalalishwa pale malipo ya dola 300,000, kitu kilichowafanya wajawe na furaha sana, kwani toka wameingia kazini hawakuwahi kupewa marupurupu ya kiasi hiko kikubwa cha pesa kama hiko. Wai, pesa ni nyingi bro. Huu unaweza ukawa ni mtego. Mtego gani? Rais yule nahisi anahitaji kuona uwezo wetu wa akili kwenye matumizi ya pesa kama haya. Unajua tusije tukajichanganya kula bata la ovyo ovyo mwanangu ikatugharimu. Ya ni kweli kaka, ila rais hawezi kutuzuia kuishi maisha yetu binafsi. Alafu mimi nina wazo. Wazo gani? Unaonaje tukatoa milioni 5 5 kumpatia Nancy kwa sababu pale naona ameondoka mikono mitupu. Japo tumezurula naye, ila naye tumpe kidogo kimotisha cha kumshika mkono. Mbona kama vile unatoa rushwa sasa mwanangu? Afu yule demu mbona anaonekana maisha yake yapo safi tu yule? Mimi sitoi rushwa kaka. Hii ni pesa ya sisi kumkaribisha kwenye timu yetu. Ah, sawa. Upendavyo. Ila usinase kwenye mtego kimapenzi. Jua kabisa yule mimi sister na mind namtaka. Afu yule Mchaga yule. Na pia namuona kama vile ana akili za kijanja janja ujue. Inabidi tukae naye chini tupitie ripoti yake tujue amefikaje fikaje kwenye cheo chake cha ACP. La sivyo bro, tutafilisiwa mwanangu mpaka manani. Wote walijikuta kicheka huku Bobby akisimamisha gari nje ya nyumba yake ambayo sio mara kadhaa hujaga kulala hapa nyumbani kwake. Kwa aliweka gari kwenye parking na kisha akaambia, oya, inabidi nilale kidogo akili kae sawa kaka. Ah, sawa, mimi nitaingia home na kisha nahisi sitokaa sana. Nataka kuelekea walipopelekwa wale wajinga wawili. Nani? Si Chula na demu wake? Oh, hafu jua nimesahau kabisa kwenye kichwa changu. Hebu ukifika muhoji anaweza akatusaidia kidogo. Poa kaka, wewe nenda kapumzike. Wakapeana tano Bobby na Roy. Bobby akafungua mlango na kushuka ndani ya gari, huku Roy naye akishuka akizunguka upande wa pili akaingia eneo la udereva, akihakikisha Roy ameingia ndani ya nyumba yake ya ghorofa moja, nyumba ya kisasa ambayo anaishi peke yake, na hapo ndipo Roy akaondoka kuelekea nyumbani kwake. Amejiua na mazishi yake tutasubiria maelekezo kutoka kwa Okuju. Hivyo nimekuonyesha mwili wake na alichokifanya kwa sababu una haki ya kuweza kujua kilichotokea. Mkuu wa kambi ya makomando alionekana kuzungumza hivyo akimwonyesha Nasra mwili wa Bata uliokuwa umehifadhiwa kwenye majokofu maalum ya mochwari ya hospitali iliyopo ndani ya kambi hiyo. Machozi yaliendelea kumdondoka Nasra huku akimtazama mumewe Bata. Mkuu wa makomando akasogelewa na mlinzi wake akamwambia, mkuu, wameshafika. Alitingisha kichwa akamsubiri Nasra amalize kuuaga mwili wa mume wake na kuuombea, na kisha akatoka ndani hapo akakutana na mkuu wa msafara wa majasusi wa X waliokuja kumchukua Nasra. Wakamwambia, wewe na mwanao mtapelekwa sehemu salama na hawa maafisa. Nasra hakujibu chochote zaidi ya kumbeba mwanae huku macho yake yakiwa yamemvimba na kuwa ni mekundu kutokana na kulia. Wakaelekezwa kuingia kwenye moja ya gari kati ya gari nne zinazofanana.
Zilizotengenezwa kwa ubora wa kutokuruhusu mlipuko wala risasi yoyote kuingia ndani ya gari hilo. Mkuu wa msafara wa majasusi wa X akatia pale sahihi kwenye fomu maalum ya makabidhiano Nasra na mwanaye kutoka kwenye kambi ya makomando hao, na kisha wakaondoka hilo eneo. Kwa mlichokifanya mtakilipa. Haki ya Mungu mtakilipa tu. Nasra alizungumza huku akimwagikwa na machozi, huku akimkumbatia mwanaye ambaye haelewi nini kinachoendelea. Ebana, mambo yanazidi kupamba moto. Je, Bobby na Roy watafanikiwa kwenye misheni yao kuwapata wale wanaopanga mpango wa kumuua Mheshimiwa Rais? Ebana, usikose kufuatilia katika sehemu ya 8, mzigo mtamu wa kuitwa The Evil Game. Mimi naitwa Ankojay. Asante kwa time yako. Kwa heri kwa sasa.